Baba yetu ana miaka 80. Amefanya sherehe juzi mwezi wa pili. Wataka kumchukua mzee waanze kumzungusha na ndege mara China, mara Kongo, watu wapigana, mara wapi. Si haki hiyo. Na hii yote ilikuwa ni njama ya Ruto, rais wetu. Ndio maana Mungu alikataa baba arudi hapa Kenya. Nasema kwamba kwanza ilikuwa ni makosa kupeleka Raila Ethiopia, mara China, mara Amerika. Raila na umri wa miaka 80. Raila ni sawa tu na Oduori, hata shoti moja sahi hawawezi. Kwa hivyo lazima tukue serious kama Wakenya. Umri huo mtu akishafika, hata ukienda baro ukimwacha na bibi yako huna wasiwasi.
Wabunge wenzangu, hii ndio shida katika soko hapakosekani mtu mmoja kasoro. Kweli urongo wazee? Huyu bwana ana joke, hatukatai. Lakini sasa pale imefika, si joke jamani. Hii ni mambo very serious. Si mambo ya kucheza. Mambo ya shoti moja imekuwa vipi tena? Nisamehe jamani. Bwana Spika, kwa heshima yako siwezi kuendelea. Manake Redpen ameeleza vizuri. Lakini huyu president, hebu tumchunguze. Tupeleke ofisi tuangalie.
Nataka kusema tufanye mchezo. Huyu baba yetu ana miaka 80. Amefanya sherehe juzi mwezi wa pili. Wataka kumchukua mzee waanze kumzungusha na ndege mara China, mara Kongo, watu wapigana, mara wapi. Si haki hiyo. Na hii yote ilikuwa ni njama ya Ruto, rais wetu. Ndio maana Mungu alikataa baba arudi hapa Kenya. Pale wale Waarabu, kila rais ambaye alikuwa anapiga kura alipewa $500 million. Waarabu walitoa pesa. Kila rais aliyepiga kura pale walikuwa lazima ule Mjibuti lazima ashinde. Kwanza ni mambo ya kidini vile Aluda amesema. Kuna Anglo fleecing, kuna Afro Afri fleecing.
What is that?
Kuna mambo kama hiyo.
What is that?
Kwa hivyo
Ngoja Mr. President, msichanganye baba Kabla hapa yuko kwa Lebanon. Ni nini hiyo unasema haswa? Agrofifi nini hiyo?
Kwa ufupi ni kwamba there are those countries that speaks French and the other countries that speak English. So those that were speaking French were many. Those that were speaking English were very few and others abstained. So nasema kwamba Raila afunge virago na arudi hapa Kenya. Kwa mfano vita ya Kongo, Alado ashasema, si alikuwa amekopi mambo yangu. Ruto alipigia wa rais wa Ufaransa. Ruto alikuwa anajaribu kuamua vita ya Kongo, na Ruto mwenyewe wakati wa uhuru alinunua plot Kongo milioni 800 ya madini. Je, ukishanunua plot ya madini, bibi na bwana wapigana, si utatamani huyo bibi bwana akufa uchukue bibi? So huyu rais alikuwa hawezi kuwa mtu wa kuamua hiyo case cause ana interest pale. Raila arudi hapa. Raila akisharudi hapa mwenyewe amesema atakuwa nyuma ya Ruto mpaka 2027. Na Raila ubaya yake, Raila uangalie matumbo yake ni broker. Si kwa ubaya. Sisi tumetetea Raila miaka zaidi ya 15. Mimi personally sijaona matunda. Matunda ni watu karibu karibu na yeye wanakuwa rewinded tu. Napewa ukianguka kesho pia wachaguliwa. Nasema Raila, safari hii rudi nyumbani. Kaa mpaka 2027, usifanye any move. Usifanye any move. Maanake ukiamua msupport Kalonzo itabidi umpe watu na pesa. Hiyo biashara ni ngumu. Ukiamua uende kwa Ruto, Ruto naye ana madhambi mengi. Ukiamua uende kwa Gachagua, Gachagua ndio ana madhambi nyingi hata kushinda kila mtu. Including sura ni mbaya. So mimi nakuomba Bwana Raila, wewe tulia, umri wako sasa uelekee 81.
Anza kukuza mtu kwa chama ya ODM. Anza kukuza mtu, manake muda umekwenda. Ikifika 2027, Bwana Raila, fanya uamuzi bora. Ikiwa utaona Gachagua ni wazito ama Ruto ni wazito, uamuzi ni wako, lakini usiangalie matumbo yako, angalia Wakenya. Asante sana. Mbili tu. Habari zenu wabunge, rais wa bunge la Changamwe. Kwanza nakupongeza Bwana Spika. Naona leo kwa heshima wabunge wa chini kule wamekuja kututembelea. Spika, namuona Matano hapo. Namuona security wao hajakohoa amevaa kofia hapo. Na pia namuona pasta wao. Sijaona pasta akinunua scrap, huyu ni wa kwanza. Naja kwa mada, manake wachangiaji ni wengi. Baba jana amedunda chini. Na juzi hapa ameombewa. Sasa sijui ni maombi ndio kufika mbinguni ama wahubiri ndio wakora. Manake yule wa Kiislamu aliomba kwa Kiarabu. Kiarabu mimi sijui alikuwa anasema nini. Pengine alikuwa anasema baba anguke, anguke, anguke kwa Kiarabu. Baba huwa hawezi kubali ushauri. Baba ni sawa sana msichana ambaye anataka ameamua anaenda Qatar au Dubai. Huwezi kumshauri. Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba wafuasi wa Kalonzo itabidi mvumilie. Kalonzo, nchi ni kubwa kushinda Kalonzo. Kalonzo tunaenda kumpa waziri mkuu wa Kenya. Kalonzo achukue waziri mkuu. Raila anakwenda kwa miaka 80 plus. Anakwenda miaka 5 tu anapeana kijiti. Kwa sababu nasema mnang'ang'ana na Kalonzo kweli. Mliona mkutano wa juzi hapa. Na wale jamaa zetu wa Central bado hawako tayari kumpa Kalonzo fedha. Riggy G anamwambia wewe utakuwa rais lakini logbook ninayo mimi. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba Kalonzo is a project. Na mara nyingi project Kenya huwa zina fail. So namwambia Baba Raila Amolo Oginga Odinga, umefail kwa sababu ya William Samoei Ruto kwanza. Sababu ni nyingi, lakini sana ni sawa. Wewe unakwenda kutetea Afrika na katika nchi yako watu wanatekwa nyara. Utasikizwa vipi? Hamna kazi nchi yako. Kazi iliyoko tu ni ya kubeba magunia. Tena hiyo magunia pia sahi hakuna. Tena bado anatuambia sitaunga Ruto mkono. Na leo profesa, ndugu yangu, kidogo leo umekuwa sycophant kwa mbali. Mara nyingi nakuamini sana, lakini leo umenibwaga. Unasema kwamba nchi iende hivi, iende hivi. Tushaamua kwamba nchi ni kubwa. Na ikifikia mahali pia tutasema Raila pia kaa kando, kama ni Kalonzo ndio ataokoa nchi, akuwe mbele. Everybody must make a sacrifice ili tuokoe nchi. Maana sasa term ya pili Ruto sasa itakuwa baki kufanya nini? Ni kupora tu. Kazi gani Ruto atafanya tena? Tusimpe term ya pili Ruto jameni. Na ndugu zetu wa Kamba, Wiper, ikiwa itakuwa kombe ni lenu, vumilieni. Vumilieni, Kalonzo bado mdogo. Asanteni sana, wachangiaji ni wengi.